Habari, kwa majina ninaitwa Tunu Fonga, mratibu kutoka NACTVET, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Leo tutapata wasaa kidogo wa kushirikishana na wanafunzi kuhusiana na mifumo saidizi ya kutoa huduma ya Award Verification Number, hati ya matokeo pamoja na mfumo mzima wa kuhakiki taarifa za mwanafunzi, yani Student Information Verification. Na tutakuwa na wanafunzi mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali ambao watatushirikisha uzoefu wao pindi walipokuwa wanataka kupata huduma hizi za AVN, hati ya matokeo, walifanyeje, changamoto zipi ambazo walizipitia na mpaka kufanikiwa kupata huduma hizi kutoka Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Huduma hizi za AVN, hati ya matokeo zinatolewa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, NACTVET. Hem, tusikie sasa kutoka kwa mwanafunzi kutoka chuo cha Kibaha, Delfina, naye atatupa uelewa kidogo kuhusiana na AVN pamoja na mifumo mbalimbali inayopatikana NACTVET. Delfina, karibu.
Asante. Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Delfina Richard Rubona kutoka chuo cha Kibaha. Kwanza kabisa, kabla sijaomba AVN number, nilikuwa tayari nimeshajirejista kwenye mfumo wa Student Information Verification.
Student
Huo mfumo ulikuwa unanisaidia kupata taarifa zangu zote kipindi nipo chuo, kujua kama matokeo yangu yapo submitted au not submitted, kujua kama matokeo yangu yapo confirmed au bado hayaja be confirmed. Sasa basi, nilipokuwa nataka kufanya application ya AVN number, sikupata tabu sana au sikupata shida sana, kwa sababu tayari nilikuwa ninajua status ya matokeo yangu. Kwa hiyo nilienda direct kwenye website ya NACTVET nikajisajili ili niweze kupata AVN number ili niweze kufanya application ya kujiunga na chuo kikuu.
Website. Sasa Delfina, umetushirikisha hapo, wewe ulishakuwa na uelewa wa kujisajili kwenye mfumo wetu wa Student Information Verification na baadaye kufanya maombi ya AVN. Sasa unawaambia nini wanafunzi ambao wako sasa hivi katika huo mchakato na pengine hawakuwahi kujisajili, huu mfumo umekusaidia nini?
Kwanza kabisa ninachopenda kuwashauri wanafunzi wenzangu, pindi utakapojiunga katika chuo cha level ya kati, unatakiwa tayari huo umejirejista katika Student Information Verification ili uweze kupata status yako ya maendeleo ya chuo, maendeleo ya matokeo.
Information Verification.
Pale ambapo ukija kufanya application za transcript au AVN unakuwa tayari hutopata usumbufu wowote. Kitu kingine ni kufanya malipo mapema. Pindi utakapotumiwa control number, unatakiwa ulipie hapo hapo, usizidishe muda wa yes, ndio, ili uweze kufanya malipo yako, uweze kukamilisha application yako kama ni ya transcript au ni ya AVN number.
Yaani mwezi mmoja, siku 30. Nipo na Enoch kutoka chuo cha Uhasibu, naye atapata kutushirikisha machache aliyoyapitia mpaka kukamilisha kupata AVN. Karibu Enoch.
Asante. Kwa majina naitwa Enoch Raison Makishe, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Uhasibu Tanzania TIA. Asante kwa NACTVET kwa kunifanikisha kupata AVN number.
Hongera. Okay, Enoch, lengo lilikuwa ni nini hasa mpaka kufika katika ofisi za NACTVET?
Lengo kubwa la kufika katika ofisi za NACTVET ni kwa ajili ya kuomba Award Verification Number AVN. Hivyo nilijisajili kwenye mfumo. Baada ya kujisajili kwenye mfumo, mfumo ukaniletea masaa mengi kidogo ili kwa ajili ya kuipata hiyo namba. Nikafika, ikanilazimu nifike hapa NACTVET kwa ajili ya kupata maelekezo zaidi. Na baada ya kufika hapa NACTVET walinisaidia kuniambia kwamba mfumo unaonyesha matokeo yangu hayajakusanywa. Nikaambiwa inabidi nirudi chuo ili niwaambie wapakie matokeo yangu katika mfumo. Hivyo ikanibidi nirudi tena chuo kwa ajili ya kupakia mfumo matokeo.
Okay, asante. Baada ya kupitia hatua zote na michakato mpaka umefika ofisi za NACTVET leo, unawaambia nini sasa wanafunzi ambao wanakusikiliza sasa hivi, pengine nao wako katika utaratibu huo wa kupata hiyo AVN number?
Kwa wanafunzi wenzangu ambao wako vyuoni muda huu na pengine wengine wako kama mimi wamemaliza tayari NTA level 6 kwa ajili ya kuenda kwa elimu ya ngazi za juu, ni lazima kwanza kabla hujaja NACTVET ni lazima uwe umepitia katika mfumo wao ili kujua je, taarifa za matokeo. Kikubwa taarifa ambazo zinatoka chuo ili kuja NACTVET ni matokeo. Hivyo basi kama matokeo yako yana sapu, ulikeri, ulidisko, yana kasoro yoyote, Hauwezi kumaliza mfumo wa moja kwa moja kwa ajili ya kupata award verification number. Hivyo ni lazima kwanza tujisajili katika ule mfumo wa NACTVET.
Yani Student Information Verification.
Ya, ni lazima tujisajili kule ili kule inatupa taarifa kiganjani mwetu kwamba taarifa zetu zimekusanywa NACTVET na zimefika NACTVET na zimekuwa confirmed kwa ajili ya kupata AVN number. Hivyo basi kila mwanafunzi lazima ujue kwamba matokeo yako tayari yametoka chuo, yamefika NACTVET na yako confirmed. Hivyo itakuwa lazimu na itakuwa rahisi sana kwa wewe kupata AVN number kuliko kuto kujua chochote, unakuja kuelewa mwishoni, muda tayari unazidi kwenda na umepoteza muda zaidi na hautaweza kupata award verification number.
Kwanza ni washukuru wanafunzi ambao leo wametushirikisha machache kuhusiana na AVN, Academic Transcript, lakini Student Information Verification, na mifumo hii yote inapatikana katika tovuti yetu ya NACTVET www.nacte.go.tz. Lakini ni kusihi sana wewe mwanafunzi ambaye upo unaendelea na masomo katika ngazi ya elimu ya kati kuhakiki ama kujisajili katika mfumo wetu wa Student Information Verification, na kama tulivyoweza kuwasikia baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wanaelezea kwamba hawajui hali zao za matokeo kwa sababu hawakuwa wamejisajili katika mfumo huu wa kuhakiki taarifa zao pindi wanapokuwa chuoni. Kwa hiyo ni vema kabisa kujisajili katika mfumo huu na kuangalia taarifa zako kila baada ya semista, upo katika hali gani, matokeo yako yapo yamekuwa submitted ama yamekuwa confirmed, na hiyo itakurahisishia baadaye utakapokuja kuomba award verification number, utaomba kwa uzuri kabisa na bila kupata changamoto yoyote ama academic transcript. Karibu NACTVET, karibu tukuhudumie.